Ya Ilahi ya Wahabu, kwako tunaelekea, hali za wetu shababu vibaya za tokomea, waokoe kwenye tabu, janga limewalemea. Hakika yasikitisha hali za shababu wetu, mno yatuhuzunisha, zaumia nyoyo zetu. Ya Ilahi sahilisha, parekebike makwetu. Ya Ilahi sahilisha, parekebike.
Itakuwa sawa, acha kulia.
Kianza kuvuta nilikuwa na miaka 10, nilianza kuvuta heroin. Baadaye unga ukawa una shida kidogo, ikabidi kila nikivuta sipati stimu, ikabidi nikaingilia kujidunga.
Wakati huo nikianza kuvuta, ilikuwa mamangu tayari alikuwa ashafariki. Na mimi katika familia yangu mimi nikianukia tangu mdogo, mimi sikumuona baba.
Mzazi alipofariki mama, ikabidi mzee akaoa mke mwingine, yule mke kaa hatutaki sisi.
Tuzungumze nao, tujue shida zao nini. Si pekee, kuna watu sahihi wana shida ni mental health, Sheikh. Mental health yasumbua, amekuisha kabisa, amekata tamaa, hajui atasaidika vipi. Sisi badala ya kusaidia and try to talk to them, tukae nao chini, sisi la kwanza la pili, yule kuisha mambo yake, basi angoja tu risasi ende zake ancho. No, that is not the way. A solution ni twende kwenye root cause. Root cause ya yeye kukaa maskani, kuvuta unga na kupiga watu nini?
Natamani kuacha madam. Yote nafanya kutembea siwezi, kuharisha, nasikia yani mwili wote unavunjika madam, kila kitu kichwa cha uma area hii, yani nasikia vibaya kabisa.
Janga limewalemea, janga la mihadarati limetawala akili, limeua harakati.
Ikiwa watoto hao wanaoyafanya ni kwa sababu wamelewa na wamevuta bangi na wamekula unga, tutafute kina nani hao wanauza unga, nazotoka wapi hizo unga. Hayo yote lazima yatibiwe. Hatuwezi kutibu jambo moja tu tukaacha mengine mengi. Kila jambo lina chimbuko lake. Ukitaka kung'oa mti, ng'oa mpaka mizizi yake yote. Lakini hivi tutatabishana tu na kila siku kutaendelea mambo kama haya. Kwa hivyo ikiwa ni masul, basi wote wako ndani ya masulia. Viongozi wako kwenye majukumu, wazee wa mitaa wako kwenye majukumu, machifu, maustadhi na mashehe wote wako ndani ya majukumu. Lazima kwa pamoja sote tujitolee.
It's a collective responsibility. Serikali, viongozi wetu na sisi wenyewe, ndio tukikaa sote pamoja ndio hii yaitwa nini, ili janga tutaweza kuliondoa.
Binti yangu Rehema alikuwa kashapata mchumba yuenda kuolewa, lakini leo janga la madawa ya kulevya yamemchukua mwanangu. Ya Rabbi, mtoe mtoto wangu.
Mwanangu Ali yuko wapi niliyemtarajia amalize masomo yake? Leo amekwenda kwenye maskani za kuvuta unga. Ewe Mola, tulipie wanaomaliza watoto wetu.
Ukifuatana na rafiki mbaya na wewe utakuwa mbaya. Ukifuatana na mvutaji bangi na wewe utakuwa mvutaji bangi. Ukifuatana na jambazi na wewe pia utakuwa jambazi. Na hivi ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uelewe ya kwamba ukisha kuingia katika janga hili la mihadarati, kutoka katika janga kama hili inakuwa ni vigumu sana.
Nina miaka 38 na mimi mpaka sasa hivi mimi natumia madawa ya kulevya aina ya heroin. Sababu ya kutumia, nimejishtukizia, nimeingia kwa kuona wenzangu wanavuta na mimi nikaa napiga mbili mbili, lakini kitu cha kunishangaza nimejiona nimeingia, nataka kujitoa nashindwa, kila nikitaka kujitoa nashindwa.
Waokoe kwenye tabu, janga limewalemea. Elimu
Majanga ambayo yako pale Mombasa, kando na wewe mtu wa ushauri huo, watakuniambia hawa watu ambao unawajua wewe, matajiri, wanasiasa, hawajui ya majanga kwamba yako,
Wajua tena vizuri sana, si kwa hawajui, lakini sasa sisi tunaambiwa fadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin, sio?
wajua.
Tuokoe sisi sote. Ya Ilahi ya Wahabu, kwako tunaelekea, hali za wetu shababu vibaya za tokomea, waokoe
Mambo haya kwa ajili ya maskani tu, nimekaa maskani. Baada ya kukaa maskani muda mrefu, vikundi vikundi, na mimi nikasema ngoja nijaribu, ndio nikaingia kwenye mkumbo wa uvutaji wa madawa ya kulevya.
Maana mimi sikuwa hivi, nilikuwa blazameni tu fresh. Lakini nashangaa ni sasa nazidi kubadilika siku hadi siku. Sometimes unakaa siku mbili hujaoga. Sio kwamba eti hutaki, yani unakuta ile uvivu, yani wewe unakuwa mtu wa kusikilizia, yani sababu ile kitu unapokuwa unavuta unakuwa mtu wa kusikilizia, unakuwa labda mpaka uishe unaanza kwenda mbio, lakini kama ukishavuta unakuwa mtu ile umekaa tumedua tunasikilizia, unaona. Kwa hiyo inakuwa ni vitu vingi, yani inakuwa mwenyewe naona kabisa nimepotea. Sema ndio hivyo, naomba Mungu tu anisaidie, yani hata ikiwezekana ningepata yani si ile wanasema mtu wa kuniongoza hivi na hivi, nikaepukana tu na kukaa na washikaji ambao wanatumia, mbona naweza nikaacha na nikabadilika, watu wakashangaa.
Nazidi kujiumiza. Nilikuwa naomba kama kuna mtu akuweza kunisaidia ajitokeze anisaidie niachane na hii silinja. Kwa sababu rafiki zangu wote washakufa. Nibakia mimi mwenyewe hapa. Sina baba wala mama, wote kijijini. Hapa niko mimi na kaka yangu tu basi. Najuta kuingia kwenye starehe. Yaani najuta kuingia kwenye starehe mpaka sasa hivi.